Mheshimiwa Dr. Gwajima, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa sababu ya mvua nyingi zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam, mito mingi imejaa na kumwaga maji kwenye nyumba za wananchi, na watoto wengi wameshindwa kwenda shule kwa sababu ya mito hiyo, na imehatarisha maisha ya watu na nyumba za watu. Je, serikali ina mpango gani wa dharura wa kusaidia mito hii kudhibiti isiharibu maisha ya watu? Swali la pili, kwa kuwa mto Nakasangwe, mto Tegeta, mto Mbezi, mto Ndumbwi, mto Mpiji miaka miwili iliyopita ilikuwa na upana wa mita 50 tu, leo ina upana wa mita 100. Je, waziri utakubaliana kwenda pamoja na mimi ukaione mito hii wewe mwenyewe na utafute ufumbuzi wa kudumu wa kudhibiti mito hii kwa ajili ya kuokoa mazingira?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu masuala mawili ya Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Gwajima kama ifuatavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kwanza nimpe pole sana Mheshimiwa Gwajima kwa kuingiliwa kwa maji katika maeneo yale, mito mingi imefurika. Lakini nichukue fursa hii nimpongeze sana. Mpaka jana usiku nilikuwa naangalia kwenye vyombo vya habari, yupo Kawe anawasaidia wananchi, anashirikiana nao kuona namna ambavyo anashirikiana nao katika janga hili la kuingiwa kwa maji. Lakini nataka nichukue fursa hii niwape pole wa Tanzania wale wote ambao wameathirika na mvua kwa njia moja ama nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja miongoni mwa mipango ya dharura ambayo tunakwenda kuifanya kama serikali kuhakikisha kwamba tunatatua hii changamoto ya kufurika kwa mito na maziwa na maeneo mengine ambayo yanajaa maji yanaathiri wananchi, kwanza kwenda kutafuta fedha kuhakikisha kwamba tunajenga kuta ambazo zitazuia maji yasiingie kwenye makazi ya wananchi. Lakini cha pili, tutahakikisha tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi wajue athari za hizi mvua, lakini wajue athari za kukaa kwenye mabonde, lakini wajue namna ya kuweza kuondoka mapema kabla mvua hizi hazijakuwa kubwa. Lakini tunakwenda kuishirikisha jamii kwenye masuala ya misafi wa mito, mitaro na maeneo mengine ambayo yanakwamisha maji yasiende, mwisho wa siku yanasababisha. Lakini kubwa ni utekelezaji wa sheria ule wa mita 60 kama ilivyozungumzwa katika kanuni ile ya 191 ya sheria ya usimamizi wa mazingira. Lakini swala pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na umuhimu wa jambo hili na kutokana na kazi kubwa anayofanya Dr. Gwajima, nipo tayari kwenda jimboni Kawe kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunawasaidia katika kuondokana na hii changamoto ya uingiaji wa maji katika makazi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Margaret Sitta, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Namuunga mkono kabisa Dr. Gwajima mchungaji, ameelezea vizuri. Mheshimiwa, mimi nina video moja hapa ambayo tukimaliza.